Mtazamaji wa Ze-Digital Online, tuko katika viwanja hivi vya Kisongo vilivyokuwa hapa ndani ya jiji la Arusha, ambapo leo ilikuwa ni Masai Festival ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025. Wako baadhi ya wadau, lakini baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza katika festival hii na walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa kweli ni nzuri, na kama unavyoona makabila yapo yamevaa, kama unaona Wamasai wamevaa utamaduni wao pamoja na watu wa Rukwa na Wasukuma pia wako huko. Tumepata burudani. Kwa wale ambao hawajafika, kuna siku ya leo na kesho.
Ya mwanamke wa leo bila kujalisha jamii yoyote au kabila lolote kwa Tanzania, kwanza mama ni nguzo kwenye familia. Leo hii mimi nikikuwa na maadili, kama nimekuwa na maadili mazuri ni kwa sababu ya mama yangu. Mama analea, mama anafundisha, mama anaelekeza. Hivyo nafasi kubwa ya mama kwenye jamii ni kufundisha watoto bila kujalisha ni wakwake walioeleza, waliowazaa, maadili ambayo atamfundisha yeye ni nani katika jamii na mtoto wake akikuwa ni nani katika jamii, kuheshimu, kufanya kazi na kuona jamii yote wako sawa katika maisha. Kwa hiyo mama anaweza karibu na mama anaweza akajenga. Tunapokataa tamaduni zetu au tusipozienzi tamaduni zetu, tunakuwa watumwa. Ili uweze kusimama na taifa lolote linajulikana kwa utamaduni wake. Hivyo kuenzi utamaduni wetu ni kuheshimika kwa kila jamii, kwa sababu kila jamii ina tamaduni zake. Mbali na kwetu Tanzania, hata wazungu ambao sisi ndio tunaona kwamba utamaduni wao ni wa kisasa, lakini utamaduni wao sisi kwetu hauwi wa kisasa, wa kwetu ndio unatakiwa kuwa wa kisasa. Kwa hiyo ili tuweze kuheshimika na taifa letu liweze kujulikana bila kujalisha ni kabila gani au ni jamii ipi, kuenzi utamaduni ni jambo jema sana, kwa sababu inatuheshimisha sisi kokote katika dunia hii.
Kuhusu vijana kutokuwa na mwamko wa kuhifadhi utamaduni, haya ni matokeo hasi ya utandawazi, lakini hakuna namna, lazima vijana tuamke, lakini ianze kwenye familia zetu hizi za nyumbani, utamaduni uanzie nyumbani, alafu ndo tuje kuhifadhi kwenye hizi jamii zetu.
Wa vijana wamekengeuka sana, lakini ukiangalia mfano kama jamii yetu ya Wamasai ni kabila ambalo mpaka sasa ni kabila ambalo wanatii mila na desturi, hawajawahi kutoka kwenye maadili yale ya kwao, na hata ikitokea kijana amefanya makosa, wenzetu wanakuwa na zile adhabu za fimbo 70. Kwa hiyo mpaka leo utajaribu kuona ni kabila ambalo linaenzi mila na desturi. Ningetamani kuona makabila mengine Tanzania kutoka kaya ya chini kabisa, hasa wazazi, tujaribu kuwasii watoto wetu, tuwalee vijana wetu, hata kama si mtoto wako ni mtoto wa jirani. Watoto wamekengeuka sana, kizazi cha leo kimekuwa na maadili ambayo kwa kweli sio mazuri kabisa. Nipende kuwaomba wazazi tuwafundishe watoto vizuri. Kwa mfano hata leo ambapo tuko kwenye Masai Festival, kuna wazazi ambao mmezoea mnawalisha watoto wenu tu vyakula vya kisasa. Tembeeni kwenye Masai Festival, kuna vyakula vya kienyeji, watakula loshoro, watakula mangararimu, yaani wanakutana na vitu vya kiasili. Hebu wazazi tujaribu kubadilika, kuwapeleka watoto wetu katika ule uasili kutokana na namna ya kabila ambalo wewe mzazi upo.
Nyuma yangu ni kundi la vijana ambao wanaonyesha burudani hii ya namna yake katika viwanja hivi na katika maonyesho haya ya Masai Festival. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya magereza vilivyopo katika nje kidogo ya jiji la Arusha, Robert Morgan, Ze-Digital Online.